Ya, karibu sana kwenye chaneli yako. Leo nimekuletea simulizi ya kutisha, simulizi itwayo Chumba Namba 12. Twende pamoja mwanzo hadi mwisho. Kulikuwa na hoteli moja maarufu ya kifahari katikati ya jiji iliyojulikana kwa jina la Nyota Saba Inn Hotel. Hiyo ilikuwa na vyumba 12, vyote vikiwa vya hali ya juu. Lakini chumba cha mwisho, chumba namba 12, kilikuwa hakitumiwi kamwe. Hakuna mfanyakazi aliyesubutu kukaribia, na wageni walioambiwa kwamba chumba hicho kilikuwa kimefungwa kwa sababu ya ukarabati. Hata hivyo, ukweli ulikuwa tofauti. Wenyeji walijua kuwa miaka mingi iliyopita familia nzima ya watu watano ilikufa ndani ya chumba hicho kwa njia za kutisha. Tangu siku hiyo, wageni waliolazimika kulala kwenye chumba hicho walikuwa wakipotea au kufariki kwa hali ya kutatanisha. Wengi walidai kuona mambo ya ajabu na baadhi walipata majeraha bila maelezo. Hatimaye uongozi wa hoteli ulifunga chumba hicho na kuiacha hadithi hiyo kuwa siri ya ndani. Siku moja mgeni mmoja aitwaye Edwin, mfanyabiashara tajiri kutoka nchi jirani, alifika katika eneo hilo akiwa amechelewa kufanya booking ya chumba na vyumba vyote vilikuwa vimejaa isipokuwa chumba namba 12. Mfanyakazi wa mapokezi alijaribu kumshawishi Edwin asichukue chumba hicho, lakini Edwin aliyekuwa na dharau na ukosefu wa imani kwa ushirikina alisisitiza, si ni chumba tu, nitalipa mara mbili kama unataka. Baada ya makaribishano ya muda mfupi, mfanyakazi wa mapokezi alikubali kwa shingo upande na kumpa funguo za chumba namba 12. Edwin akiwa na tabasamu la ushindi alichukua funguo na kuelekea kwenye lifti akipuuza onyo la mfanyakazi aliyemwambia usifungue mlango wa draw iliyokuwa kando ya kitanda. Usiku wa kwanza wa Edwin katika chumba namba 12, chumba ambacho haikupaswa yoyote kukitumia kwa sababu ya mauzauza ambayo yalishawahi kutokea katika chumba hiki, chumba namba 12. Edwin alipofika ndani ya chumba namba 12 alishangaa kuona jinsi kilivyokuwa kizuri. Chumba hicho kilikuwa na mapambo ya kifahari, dari ya chalenda kubwa, kitanda cha kifalme na mandhari nzuri ya jiji kupitia dirisha kubwa. Alijicheka mwenyewe kwa kufikiria kwamba kuna kitu cha kutisha hapo. Hata hivyo, alipoanza kupumzika, baridi kali ilianza kujaza chumba hicho bila sababu. Alidhani ni tatizo la kiyoyozi na akaendelea kupuuza, lakini alipokuwa akijitazama kwenye kioo cha chumba hicho, aliona kivuli cha mtu aliyekuwa amesimama nyuma yake. Alipogeuka haraka, hakuona mtu yoyote. Ni mawazo tu, alijisemea kwa sauti, lakini uoga ulikuwa umeanza kujijenga ndani yake. Usiku ulipozidi kwenda, Edwin alishindwa kulala kwa sababu ya sauti zisizoeleweka zilizosikika kutoka katika kila kona ya chumba. Kulikuwa na sauti za kukwaruza sakafu kama mtu aliyekuwa akitembea kwa miguu ya kuburuza. Kila mara alipoingia chini ya kitanda au kufungua mlango hakukuwa na chochote, lakini macho yake yalivutwa kuelekea drawer ya kitanda. Kumbukumbu la onyo la mfanyakazi ilianza kumjia akilini, lakini udadisi ulimshinda. Edwin alifikiria, inawezekana kuna kitu wameficha hapa, labda pesa au kitu cha thamani. Kwa haraka alifungua drawer hiyo. Ndani kulikuwa na picha za familia iliyokuwa imefariki ndani ya chumba hicho. Picha hizo zilionyesha baba, mama na watoto watatu wakiwa wametabasamu, lakini cha kutisha ni kwamba uso wa kila mmoja ulikuwa umechorwa alama nyekundu za X kwenye macho yao. Ghadhabu na huzuni vilionekana kwenye picha hizo, kana kwamba walikuwa wakimtazama moja kwa moja. Ghafla sauti nzito ya mwanamke ilisikika, kwa nini umefungua drawer? Sasa umevunja utulivu wetu. Mlango wa chumba ulifungwa kwa nguvu. Taa zote zilianza kuwaka na kuzimika. Edwin alijaribu kufungua mlango na kutoroka, lakini ulikuwa haufunguki. Ndani ya sekunde chache, chumba kilijaa harufu ya damu na moshi. Kivuli cha familia kilianza kuonekana ukutani kikiwa kinasogea karibu naye taratibu. Baba wa familia akiwa ameshikilia kisu, mama akiwa amebeba mtoto mchanga aliyeonekana kufa, na watoto wawili walikuwa wakitetemeka huku wakiomba msaada. Edwin alijaribu kuomba msamaha, lakini roho hizo zilianza kupaza sauti za maumivu zikisema, huwezi kutoka, umeshakuwa mmoja wetu sasa. Kwa nguvu zake zote, Edwin alivunja dirisha na kujirusha nje akitegemea kuanguka kwenye barabara, lakini badala yake alijikuta amerudi tena kwenye chumba namba 12 akiwa kitandani, huku picha za familia hizo zikimzunguka. Asubuhi ilipofika, wafanyakazi wa hoteli walikuta chumba hicho kikiwa kimetulia, lakini Edwin hakuwepo pale. Kilichobaki ni maandishi ukutani: mgeni mpya amekuja, tunamsubiri mwingine.
Mwisho wa chumba cha laana. Baada ya tukio hili, uongozi wa hoteli uliamua kukifunga kabisa chumba namba 12, safari hii kwa kuweka ukuta mzito. Hakuna aliyeingia humo tena. Lakini wageni wa chumba hicho waliokuwa karibu na eneo la chumba hicho walisema kwamba usiku walihisi kana kwamba kuna mtu alikuwa akiangalia kupitia ukuta, huku sauti za familia zikisikika kwa mbali zikisema, usithubutu kutufungulia tena. Miaka 5 baada ya tukio la Edwin, hoteli ya Nyota 7 Inn ilibadilishwa umiliki. Mmiliki mpya Bwana Raymond Kijazi, mfanyabiashara asiamini ushirikina, aliamua kufanya ukarabati mkubwa wa hoteli hiyo. Aliposikia kuhusu chumba namba 12, alicheka na kusema, hakuna kitu kama mizimu. Tutakifungua chumba hicho na tutakitumia tena. Ingawa wafanyakazi wa hoteli walimuonya, Raymond alisisitiza. Aliagiza mafundi waondoe ukuta uliofungwa ili kurejesha chumba hicho katika matumizi. Wakati kazi ya kubomoa ilipoanza, mfanyakazi mmoja alipiga kelele ghafla na kukimbia nje akisema ameona macho mekundu yakimtazama kutoka ndani ya ukuta, lakini Raymond alipuuzia hilo na kuendelea na kazi. Hatimaye mlango wa chumba namba 12 ulifunguliwa tena baada ya miaka mingi. Kila kitu kilikuwa kama kilivyoachwa, kitanda pia, picha za familia na hata draw iliyoleta laana. Hata hivyo, mafundi waliamua kupangua fanicha zote na kuweka mpya, wakizani kuwa kungebadilisha mandhari na laana hiyo ingepotea. Baada ya chumba hicho kukarabatiwa, Raymond mwenyewe aliamua kulala humo kama ishara ya kuonyesha kwamba hakuna chochote cha kuogopa. Alipoingia, kila kitu kilionekana cha kawaida. Kiyoyozi kilifanya kazi vizuri, mwanga wa jiji kupitia dirisha uliotoa mandhari nzuri. Lakini usiku ulipoingia, hali ilianza kubadilika. Kwanza Raymond alihisi kana kwamba kuna mtu anamvizia. Alipogeuka akajikuta yuko mwenyewe. Kisha sauti ya mtoto ilisikika ikicheka kwa mbali. Akafikiria ni watoto wa mtaa wa karibu, lakini ghafla sauti hiyo ilisikika tena, safari hii ikiwa karibu na sikio lake. Alipoangalia kioo, aliona kivuli cha Edwin kimesimama nyuma yake kikiwa na macho meusi yasiyo na maisha. Edwin alinong'ona, huwezi kutufungua na kuondoka salama. Raymond alipiga kelele kuelekea mlangoni, lakini mlango haukuwa unafunguka tena. Taa zilianza kuwaka na kuzima, huku sauti za kilio za familia zikisikika kila kona ya chumba. Picha za familia zilianza kudondoka kutoka ukutani na damu ilianza kutoka kwenye sakafu. Kabla Raymond hajapata nafasi ya kufanya chochote, alivutwa ghafla ndani ya draw ile ya laana. Alipofungua macho, alijikuta katika wakati mwingine kabisa, katika usiku ule wa mauaji ya familia ile. Alikuwa amesimama sebuleni akitazama familia hiyo ikiomba msaada. Baba alikuwa ameshika kisu, macho yake yakiwa na ukatili wa ajabu, huku mama na watoto wakilia kwa hofu. Raymond alishuhudia kila kitu, jinsi baba alivyoanza kumaliza mmoja baada ya mwingine, huku akilia kwa uchungu. Alijaribu kupiga kelele, lakini hakuna aliyesikia. Baada ya mauaji, baba aligeuka na kumtazama Raymond moja kwa moja, kisha akasema, umekuja kuchelewa, lakini usijali, utaungana nasi milele.